Tukiendelea kutazama katika kipengele ya teacher registration pale chini ya student registration, wakati mwanafunzi ameshamaliza kufanya registration yake na applications na akapata account yake, mwanafunzi ataweza kucreate kitu inaitwa dashboard, so that account yake iko na dashboard yake ambaye anafuatilia masomo yake, zile courses ambaye amechukua, zile point za Kabiru ambaye anapata katika masomo yake ama kwa referral program na yule mwalimu ambaye ako na yeye kwa hizo masomo. So hiyo itapatikana kwa dashboard ya mwanafunzi. Tena tukienda pale chini utapata kuna kipengele, kuna button ya teacher registration ama teacher applications. Pale nje tunajua tuko na watu wengi ambaye wako na values za teachings, values za kufunza, yani walimu ambaye labda wanaweza kuwa wamekosa kazi hivi pale, ama labda wako mahali wako hawana furaha sana. Sasa pale kwenye Kabiru, hiyo application yetu ya Tacep Initiative inakubalia mwalimu aweze kupata account yake hapo ya kutafuta kazi ya kufunza. Kazi ambazo atapata pale inaweza kuwa ni online, inaweza kuwa mara ni physical. Wakati amechagua online kufunza, atapatanishwa na mwanafunzi ambaye alikuwa anataka kujifunza online. Wakati mwalimu amesajili pale kufunza physical, atapatana na wenye system, alafu atamguide mahali center iko so that aweze kupatana na wanafunzi wake wafunzane physical. Kwenye app ukiingia kwa hiyo mwalimu teacher registration, mwalimu ataweza kuweka details zake za registration zote pale ndani, alafu aweke kitu inaitwa teaching experience, yani muda ambao amekuwa nayo wakati anafunza, zile areas ambazo amespecialize katika hizi courses ambazo tuna offer, mwalimu ataweka pale, alafu mwalimu atatudescribia, atafanya description kidogo kulingana na zile vitu ambazo yeye anaweza kupeana ama kuchangia kwenye system yetu. Huyo mwalimu pia ataweza kuwa na dashboard yake. Hiyo dashboard yake kwenye account yake itamsaidia kuangalia ama kupanga kazi yake za mafunzo, kama wale wanafunzi ambaye anafunza, zile point za Kabiru ambaye anapata wakati anafanya kazi zake, na mambo mengi ambayo inahusiana na mwalimu itakuwa inapatikana kwa hiyo dashboard ya mwalimu. So mwalimu akiregister na sisi atakuwa anapata, anaweza kufanya mambo zake bila kuhusiana na watu wa administration wa Kabiru. Kumaanisha wakati mwanafunzi amesajili kule upande moja na mwalimu ameregister ama ameapply kwa kazi kwa upande mwingine, wanaweza unganishwa ama watajiunganishwa na hiyo app yenyewe through kuguidiwa na AI so that wa achieve ama wapate hizo results ambao wanapata. Mwanafunzi apate services za kufunzwa na mwalimu apate services ambazo zinampea Kabiru point ambayo atabadilisha iwe pesa ama iwe Kabiru currency atumie. Tena unapata pale tukiangalia ndani ya hiyo app kuna hiyo kipengele ya investor. Investors ni wale watu ambaye tunahitaji tutakuja tupatane na wao wakati tunataka kuexpand mambo ya hizi project ziwe kubwa. Kama sasa hii mambo ya shule tunataka iwe kwa capacity ambayo inaweza saidia watu wengi, inaweza somesha wanafunzi wengi, na bado wanafunzi huku Kenya ama huku Afrika unapata hawana namna ya kusoma ama hawana njia ya kulipia karo zao ama kuna vile wanakuwa na support ya kusoma. So tukipata investor, kuna yule investor ambaye atakuja kusaidia wanafunzi wasome, kuna yule investor ambaye atakuja kuweka structures, yani tukuwe na infrastructure, yani facility kubwa ya kufanya mafunzo. Kuna yule investor ambaye anaweza kuja kuweka equipments, vitu fani fani, vitu mbalimbali katika hiyo center yetu. So huyo investor pia ataweza kuregister akuwe member ya hiyo Tacep initiative, na wakati ameregister atafuata mambo zake za investment pale kwa dashboard yake. Dashboard ya investor iko na different type of investors. Tuko pale na group ya gold investors, bronze investors, tuko na silver investors, tuko na platinum investors, na viwango zinaenda juu juu kulingana ni ile investment gani investor moja amechagua kuweza kusupport organization ama kuweka investment. Tena pale kwenye app tukiangalia tutapata kuna kipengele pale yenye inasema available courses. So once Mwanafunzi ama mwalimu ama investor wanataka kuhusiana na hii mambo ya Tacep, wataenda pale kwa available courses, watafute ni courses gani ambayo wako nazo na interest, zile ambazo zinaweza kuanza kufunzana kwa watu na zile ambazo zinaweza kusaidia wanafunzi wapate skills na wapate kufanya kazi haraka haraka. So pale kwa available courses nikiwasomea, tuko na courses kama computer programming ambaye ndani tunafanya mambo ya website na app development, tunafanya software engineering, tunafanya data entry na tunafanya computer basic packages. Hizo zinapatikana kwa idara ya computer and ICT department. Tuko na department nyingine ambayo inaitwa Electronics and Electrical Engineering. Hapa tunafunza watu skills ambazo zinatumika huko nje kufanya repairs, maintenance na hata kutengeneza vitu vya elektroniki na electricals. Hapo ndani tuko na installations, repair and maintenance of electronics items. Wakati mtu atakuwa ameregister kwa mambo kama hizo, utapata mtu huyo anaendelea kupata Kabiru wakati anafanya kozi zake, ama atakuwa na anaingia kwa referral program ya shule, anaanza kupeleka link ikilikiwa na mtu mwingine akuja join shule, huyo ameanza kufanya kazi yake na kupata pesa. So wakati tuko kwenye resources tuko kwenye courses mingi za shule, tuko na courses nyingine inaitwa textile and tailoring. Hapo kwa textile and tailoring tunajifunza mambo za kushona, mambo za kuweka ma t-shirts, garment, mambo ya textile zote zote. Courses ziko mingi. Sasa ukiwa uko na interest kujua ni courses gani tuna offer, ingia kwenye hiyo app, enda pale kwa available courses, utapata courses mingi hadi zile zenye wewe unafikiria zitaku interest ukitaka kufanya courses na sisi. Sasa pale nani kwa app tena tuko na kitu inaitwa public library. Public library ni mahali wanafunzi na walimu wote watapatana wakipata resources za mafunzo kama hizo ma reference books, kama historical books, kama nini, kama information tu za library za kawaida ambazo sisi tumeweka kwa resource bundles, na pale watu watapata information mbalimbali kulingana na hii story ambayo tunafanya. Tutaweka hizo information zote hapo ndani kwa public library. Mtu ataweza kusoma story ya Aufi hapo ndani, story ya Tau hapo ndani, story ya Kabiru hapo ndani, story ya Valenta na story ya vile tulianza hii mambo yote, plus other information zenye tunatumia kwa revolution yetu kama history books, kama educational books, agriculture books, mathematical books, biology books and hizo mambo zote. So
Nikiuliza swali kwa hii education yetu ya Tacep, vision kubwa ni kujenga ustaarabu ya Waafrika, na ukiangalia wale walimu ambao tuko nao ama ule mfumo ambao tuko nao umekuwa ukifunza elimu kwa lugha za wageni. So na nilikuwa nataka kuuliza, je, Tacep itaendeleza hiyo mfumo wa kufunza kwa lugha za wageni ama tutapea nguvu ama thamani lugha zetu ziweze kukua kwa system ya mafunzo? Aidha kama mtu anataka kujifunza kwa mambo ya technology, anataka kujifunza skills za kufanya vitu mbalimbali, ataweza kuaccess hizo mafunzo kwa lugha ya Mwafrika ama yenye lugha mama yenye yeye anaelewa, ama tutaendesha tu ile mfumo ilikuwa ya kufunza kwa lugha za wageni? Hiyo ndo swali yangu.
asante sana. Kulingana na vile tumeset hii program yetu ya mafunzo, tunajua vizuri kuwa Mwafrika wengi wetu tunapata elimu ambayo si standard sana kwa sababu ya zile lugha ambazo zinatumika kwa kufunza. So mwanafunzi apate ile first class information ama ile knowledge ambayo anafaa kupata kwa sababu labda lugha yenyewe haielewi. So kitu ambayo sisi tutafanya kama organization ambayo inazingatia sana sana ustaarabu ya watu weusi na nguvu ya watu weusi na malugha zetu, tutaweka pale katika languages, mtu atachagua. Ukisha register unaweza chagua ni lugha gani unataka kutumia. Unaweza tumia lugha ya mama ambaye kama hakuna pale uta consult the administration, alafu tutaongezea lugha mama yako hapo ndani, ama utachagua zile lugha ambazo ziko hapo za nchi kama Kiswahili, kama Kirundi, kama Kirwanda, kama Kiluganda, kama hizo lugha ambazo zinapatikana zitasaidia Kuweka system ambaye mafunzo zitachukua lugha zetu za Kiafrika. Lakini kwa sasa tukiongea zile shule, zile makosa ambayo tumeweka pale nje ni shule ya kawaida ya kuendelesha pale nje ambayo ndio tunafanya, kwa sababu tunafanya kitu inaitwa skill training, skill imparting. Tuna impart skills kwa watu, na hizo skills vile wanafunza huko nje ndio vile tunafunza hapa, mpaka vile tutaanza kubadilisha system yetu ya education ikuje sasa inatumia kila kitu ya weusi mpaka material.
Unaweza omba nini Waafrika ambaye wanathamini lugha zao, wanathamini ustaarabu wao? Unaweza omba nini wasaidie aje ila zile makosesi muhimu muhimu? Kwa sababu nimekuwa nikisikia malalamishi kuwa zile vitabu ambazo ziko na elimu ya juu yenye inaweza saidia Mwafrika zimetukujia kwa lugha za wageni, na bado ndo uweze kujifunza hiyo ujanja ama hiyo elimu iko ndani ya hizo vitabu, unapata ni expensive, unalipia sana. So unaweza omba nini kwa watu ambaye wanathamini ustaarabu ya mtu mweusi, ile elimu yenye imefichwa kwa lugha ya wageni iweze kuingizwa kwa lugha zenye sisi watu weusi tunaelewa?
Asante sana, asante sana, nimekupata hilo swali lako. Kitu chenye ningeweza kueleza Waafrika ni moja. Wakati wenzetu mabeberu walikuja Afrika, walificha ile information muhimu kwenye vitabu ambazo hazikuwa zinaweza patikana kwa Waafrika, na wakachukua zile knowledge ambazo sio muhimu na wakatuwekelea kama za dini na hizo mambo zingine. Kwa leo utapata mambo za dini mzungu ametafsiri kwa lugha kama zote ambazo zinapatikana Afrika. Hata lugha ya mama ya ndani Kirundi, utapata kuna Biblia ambayo inaongea Kirundi. Kumaanisha wazungu walikuwa wanataka Waafrika wajue sana kwa undani mambo ya dini hizi wametuletea, lakini zile skills ama zile knowledge ambazo zinatusaidia kudevelop nchi yetu ama kujiwezesha kupata ukuu yetu ama ustaarabu yetu walikuwa na ficha. Kwa hivyo ile jukumu tuko nayo sahihi na ile kubwa yenye mimi naweza uliza Waafrika wenzangu ni tuungane, tujenge ustaarabu ya weusi by kutranslate hizi elimu, hizi vitabu ambazo ziko na information critical zitoke kwenye hiyo lugha ambayo ziko ndani na ziweke kwa zile lugha ambazo mwanadamu, mwananchi wa kawaida anaelewa. So tutakuwa na commission ambao watakuwa wanabadilisha, wana translate hizi information kutoka kwa Kizungu ama Kifaransa kwa lugha ya mama, kwa Kiswahili, na kama ni Kiburundi tuko na Izama Kāma, tutafanya translation ya technical information books into Burundian languages. Tuko na timu ya Kenya watafanya the same kwa Kenya languages. Tuko na timu ya Tanzania watafanya hivyo kwa Tanzania languages. Na utapata tukiendelea hivyo, tutapata sisi pia tutaweza kupata the original knowledge ambayo zimefichwa kwa lugha zetu, na hapo ndio tutaweza kudevelop sasa hizo knowledge zikuwe pana, zikuwe kubwa, kwa sababu ni zile zile za mababu zetu ndio wanatuletea zikiwa kwa lugha tofauti. Tukizirudisha kwa lugha zetu, mababu zetu watarudi tena na hekima kuziongeza na kuziperfect zikuwe sawa.
Asanteni sana.
Kuna hii kipengele ambayo inaitwa referral program kwa app zetu zote. Wakati umejoin program zetu Kabiru for example, umejoin Kabiru app ile ya mining, unafaa kuwa wewe unaanza kujenga either ustaarabu wako ama unapata vile utaishi vizuri bila kutatatishwa na hii pesa ya system, kwa sababu pesa ya system ni scarce, hakuna. So tunajenga ile ecosystem ambayo itatukubalia tuweze kuaccess the same same things ambazo ziko kwa system, lakini within Kabiru yetu. Na hiyo Kabiru yetu tukitengeneza na ile kitu inaitwa trust graph, tutaweza kuianzisha kwa level 1 kupea watu Kabiru kama currency ama Kabiru kama point. Hii referral program inafanya hivi: wakati tuta release the first three applications for community engagement, ambaye ya kwanza ni hiyo inaweza kuwa ni shule, ambaye ya pili itakuwa ni hospitali, ambaye ya tatu itakuwa ni mambo ya transport. Hapo tutataka sasa watu waanze kujitafutia Kabiru zao ambayo ni pesa kupitia hiyo referral program. Kwa referral program kuna level 5.
Ambayo mtu kama wewe ama mimi tunaweza kukulia hii program ya Kabiru ambayo tunajenga kivyangu. So level ya kwanza, wakati nitakuwa nime create account kwenye hiyo system ya Kabiru ama hiyo system ya shule ama hiyo system ya dawa ama system yoyote, nitakuwa ninaweza ku create kitu inaitwa referral link kwa account yangu. Hiyo link nikitumia mwingine kule nje, huyo mwingine akiclick hiyo link akuje afanye registration yake ya TAO, kuingia kwa membership ya TAO ndio aweze kupata access kwa zile vitu tuko nazo zote by kulipa ile karo ambayo watu wa TAO watasema. Huyo jamaa wakati atakuwa na hiyo link, akituma mwingine aingie kwa hiyo link yake, huyo atapata 50 Kabiru points. Huyo mtu ambaye amepata 50 Kabiru point na yeye akituma link, tutakuwa na level 2. Sasa mimi nitapata 50 Kabiru point kwa huyu mwenye amejileta kwanza, na nitapata 25 points kwa yule mwenye ameletwa na yeye. Alafu the third level ni yule akileta mwingine, nitakuwa na kama 15 points kwa huyo watatu, na huyo watatu akileta mwingine nitakuwa na 10 points kwa huyo wa nne. Huyo wa nne akileta watano nitakuwa na 5 points kwa yule watano. Kumaanisha mimi mtu mmoja naweza tuma link yangu, ni hiyo link ni kule nayo kwa watu watano ambayo wataingia nyuma ya mwingine, nyuma ya mwingine, nyuma ya mwingine hadi watu watano. Ninakwambia hapo. Kumaanisha kama nitaweza kutuma link yangu na watu wengi waingie kwa level 1 ambaye ni 50 Kabiru, nitaweza kuchanga Kabiru zangu zikuwe mingi. Nikiweza kutuma hizo link kwa watu wengi, nipate watu wanaingia kwa level 1, au level 1 wanaleta level 2, level 2 wanaleta level 3, level 3 wanaleta level 4, level 4 wanaleta level 5. Mimi nitakuwa nakula hizo Kabiru kwa kila mahali. So wakati nimeshapata Kabiru, kuna ile minimum ambaye Kabiru inafaa kukonvertiwa iwe either Kabiru currency ama pesa ya kawaida, kwa sababu Kabiru points ni zile tu zinatuonyesha kuwa mtu ako active na anafanya kazi na anapewa Kabiru kama malipo yake. So wakati umesha accumulate Kabiru zako zimefika kwa minimum threshold ya withdraw, wewe utaweza kufika pale kwenye wallet ya Kabiru app na kufanya swap, ama utakuja kwa ofisi zetu za Kabiru pale ufanyiwe, upewe cash money na administrator akufanyie exchanges na atoe Kabiru zako kwenye account yako arudishe kwa system na akupee pesa ambayo inalingana na hizo Kabiru. So hii referral program ni kitu ambaye watu wengi wanaweza anza kufanyia kazi hata tukiongea sasa hii by kutuma link na watu waingie. So tuko karibu kuanza ku release the first three utility apps kwa system ambazo zitaweza kufanya kazi na kuempower Waafrika. Hapo ndio tunataka sana sana tuanze kujadiliana na kujifunza vile hizo apps zitatumika kuleta pesa kwa sisi, kwa system na kwa wenye watakuwa wanatumia hizo links pale nje. Kuregister na kuingia kwa Kabiru system, kwanza lazima ukuwe umeregister, umeingia kwenye TAO. TAO Africa ndio organization ambayo ndio foundation ambayo inajenga ustaarabu ya Afrika na inaijenga kwa njia mbili. Upande mmoja inajenga muungano ya Afrika wote, mahali kutakuwa na mafunzo na kuleta zile kitu inaitwa technical education awareness na program za Galaxy system. Alafu upande mwingine tuko na kitu kinaitwa Valenta Holding Company Limited, mahali ambayo tutaanza kuongea na watu wetu wa investors, ama mahali ambayo tutaanza kutengeneza mabiashara zetu, mahali sasa tutaweka industries na economic power ya kusaidia Waafrika wainuke kama Waafrika. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana.